Ebana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Bado ni mwendelezo mzuri ndani ya kamati ya maadili, baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akiwa yeye ni mwenyekiti wa kamati hii. Ebana, unaambiwa kwamba vita ambayo sasa hivi wewe unaipitia ama mashambulizi ambayo wewe sasa hivi unayapitia ni kwa sababu ya yeye ya kile kitu kikubwa ama cha kipekee ambacho unacho kwenye maisha yako. Ndio maana yake unaona watu wengi wanainuka kwa lengo la kukuangusha, aidha ni ofisini, utaona na mashambulizi, iwe ni mtaani kwako, sehemu yoyote ile unaona na mashambulizi mengi. Sasa jua kabisa kwamba kuna kitu cha thamani cha kipekee unacho. Na nikazungumza mwenyekiti baba lao huyu hapa.
Nataka nikueleze ukweli.
Amen.
Kama ni kuliwa, wewe ungekuwa ulishaliwa zamani
Kabisa kabisa kabisa.
lakini wamejaribu, wameshindwa.
Hey.
Ukisikia unatukanwa, unaitwa mchawi, unachukiwa, watu wanakukasirikia, ujue kuna anga wamekushindwa.
Hey. Ndio.
Kama huna vita yoyote, kama huna ugomvi wowote, hakuna anayepambana na wewe, ujue wewe si lolote, si chochote, na huna unakoelekea.
Amen. Yes. Hey. Ndio. Hey.
Lakini kama kuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako, kuna mahali unaenda, unataka kuwa mtu fulani, unataka kuwa jitu fulani, tayari ugomvi utakaotokea utakujulisha ya kwamba vita yako sio ya kawaida.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Tayari. Yes.
Manake kuna watu walipanga kukula, wameshindwa.
Ndio. Yes.
Wamepanga kukutengua, wameshindwa.
Ndio.
Wamepanga yote, yameshindikana.
Ndio. Yes.
Kwa sababu wameshindwa rohoni, sasa wameamua kuja mwilini.
Ndio.
Na mimi naagiza watavaa sura zote, Wavae sura ya nyoka utawaponda kichwa, Wavae sura ya simba utawaponda kipande vipande.
Zote. Ponda. Ponda.
Sema hivi, vyovyote watakavyokuja, namna yoyote, watashindwa kama walivyoshindwa siku zote.
Vyovyote, Yes. Amen.
Ninaagiza kila vita wanaoinua juu yako ninaagiza wafeli kama walivyofeli kwenye vita
Yoyote, ya.